Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hilo, mkoa wetu wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa kufanya vitendo vya kikatili. Tumeshuhudia matukio kadhaa, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, na wanaofanya hivyo ni vijana wenzetu wenye rika kama la kwangu. Naomba nitumie nafasi hii pia kurudia kusema, ndugu zangu vijana wanaonisikiliza, hasa wa mkoa wa Iringa, ulijali, tunasema ulijali sio kubaka. Ukienda pale kituo cha polisi, waliofungwa wengi ni vijana. Vijana hao wametelekeza familia zao, vijana hao wameacha wake zao, vijana hao wameacha watoto ambao mwisho wa siku wanataabika, lakini baadaye Mheshimiwa Rais anawaokoa, anawasaidia kama hivyo wanasoma bure. Lakini na sisi kama vijana tujitahidi sana kufuata maadili yetu kwa maana ya kuacha hivi vitendo vya kikatili. Kwa hiyo nitumie rai hii kuonya na kukemea vikali sana juu ya vitendo vya kikatili ambavyo vinaendelea katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini sambamba na hilo, ziko sababu nyingi sana ambazo zinasababisha vitendo hivi vya kikatili kufanyika hasa kwenye mkoa wetu wa Iringa. Moja ni imani potofu. Lakini jambo la pili ni masuala ya ulevi. Ni waase vijana wenzangu, tuache mambo hayo, ikiwezekana tujikite kufanya kazi na itatusaidia.